Habari, mambo vipi mpenzi mtazamaji? Jina langu ni Beverly Betwell. Karibu katika kipindi chetu cha Swahili Inspirations. Leo tutakuwa na Mr. Krantz Mwantepele, mkurugenzi wa ROGECH Animations and Visual Effects pamoja na KONCEPT. Karibu. Habari yako?
Ya salama tu.
Mambo vipi?
Safi tu, karibu.
Mzima?
Salama tu.
Asante.
Ndio.
Kwa kwanza, tungependa kujua jina lako na historia yako kwa ufupi.
Naam. Naam. Ya, kwa majina naitwa Krantz Charles Mwantepele, ni mkurugenzi mtendaji wa KONCEPT, ambao ni kampuni ambayo tunajihusisha na ushauri kwa baadhi ya makampuni upande wa marketing, PR, advertising na digital. Na pia ni mkurugenzi mtendaji wa ROGECH Animations, ambayo ni kampuni ambayo tunatengeneza vikaragosi au katuni kwa Kiswahili. Yeah, Startup of the Year by Total ni shindano ambalo lilianzishwa mwaka jana na kampuni ya mafuta Total, na bahati nzuri mimi nilikuwa ni mmoja kati ya vijana 800 wa Tanzania ambao tuliweza kuapply, na mimi niliapply kupitia kampuni yangu ya ROGECH Animation ambayo ni kampuni ambayo tunatengeneza animations au vikaragosi. Kupitia lile shindano kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaangaliwa. Kwanza, kitu cha kwanza ni kampuni ambayo hiyo imesajiliwa, na bahati nzuri kampuni yetu ilikuwa imesajiliwa, ni kampuni ambayo imesajiliwa toka 2014, na katika miaka yote toka tumeanza 2014 mpaka 2016 tulikuwa tushaweza kufanya baadhi ya kazi ambazo kwenye jamii zishaanza kuonekana, na sio kuonekana tu, zimeweza kutengeneza kipato na zimeweza kutengeneza ajira kwa vijana wenzetu ambao tulianza kama vijana wanne, lakini kwa sasa tuna vijana zaidi ya 9 kwenye kampuni. Kwa hiyo ukiangalia ni kampuni, shindano lile lilikuwa linaangalia vile vile hiyo biashara ambayo unafanya ina soko katika soko la Tanzania au soko la Afrika. Kwa hiyo ukiangalia biashara yetu ambayo tunaifanya kiukweli ni biashara mpya au ni kitu ambacho ni kipya kwa Tanzania. So baadhi ya watu wengi hawajaweza kuingia katika tasnia ambayo tunafanya. Kwa hiyo kupitia biashara yetu tumeweza kufanya baadhi ya vipindi na Clouds TV kwa mwaka juzi, na kwa mwaka juzi ule vile vile tumeweza kufanya baadhi ya matangazo ya biashara, tumeweza kufanya kazi na Stanbic Bank, tumeweza kufanya kazi na Vodacom Tanzania, na baadhi ya hizo kazi zote zimeweza kuonekana na zimeweza kuonekana kwamba vijana wao tunaweza kumshinda. Kwa hiyo kupitia ile shindano kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaangaliwa kwamba jinsi gani ambavyo unaweza ku present idea yako, unaweza kuwasilisha ile idea, wazo lako kwamba katika ile shindano. Kwa hiyo nashukuru kwamba katika kuwasilisha andiko langu niliweza kuchuja mpaka nikafikia nafasi ya 10, na baada ya nafasi 10 tukapata nafasi ya kuweza kushiriki katika competition ambayo tulifanya pitching, kwamba kila mtu aliweza kuwasilisha wazo lake kwa mdomo wake, na kwa majaji walikuwa wanasikiliza pale. Kwa katika wale watu 10 ambao waliweza kushiriki katika ile shindano, mimi nikapata nafasi ya 3. Na kuwa nafasi ya 3 niliweza kuwa mshindi wa nafasi ya 3 na kupata kiasi cha shilingi milioni 15 kama ni pesa ambayo itanisaidia kuweza kusaidia biashara yangu kuweza kukua. Na sio pesa tu, kuna baadhi ya mkataba ambao tumeingia na kampuni ya Total wa miaka 5 kuweza kusaidiwa katika upande wa mentorship, coaching na kupata networking zaidi ya kuweza kuboresha biashara yangu.
Hongera sana.
Asante sana.